Haleluya, mtumishi wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe tena tujifunze neno la Mungu alafu tuombe. Karibu sana mpendwa, mahali popote ulipo, unaweza kuchukua daftari lako na kalamu yako kaviweka karibu, ili tujifunze pamoja, ili tujifunze pamoja. Nimshukuru Mungu kabla tujaingia kwenye somo la siku ya leo na neno la maombi la siku ya leo. Bwana Yesu Kristo mtakatifu mwema, asante Mungu kwa rehema zako, asante Mungu kwa upendo, asante Mungu kwa heshima na hata kibali ambacho umetupa wakati huu tena. Roho Mtakatifu, nakualika mahali hapa, uwe nasi Mungu, useme nasi. Tazama watumishi wako, watu wako wa thamani, Bwana Yesu, wanasikiliza, wanataka kupata kitu kutoka kwako Mungu, kile ambacho mbingu zako zinasema kuhusu wao. Bwana Yesu, kaseme neno lako sawasawa na mapenzi yako, likajidhihirishe mioyoni mwao na kuleta uponyaji wa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaangusha kila ngome za adui shetani, roho za mapepo wabaya zinazojihudhurisha kwa siri kwenye kipindi hiki, nazivuruga na kuziangusha zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu ya uwepo wako na neema yako Yesu, kwa sababu vinaenda kuambatana sisi na kutufundisha na kutuongoza kabisa, katika jina lako takatifu Mungu wetu, amen. Matendo ya Mitume ile sura kitabu kile cha na ule mstari wa 28, Biblia inasema kwamba kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu Kristo ya kwamba katika yeye sisi au ndani yake Yesu sisi tunaishi. Ni jambo la kwanza kabisa ambalo mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume analizungumza kwamba katika Kristo Yesu sisi tunaishi, katika Kristo Yesu sisi tuna uhai wetu, katika Kristo Yesu sisi tunakwenda. Manake nini? Ndani ya Yesu aliye hai ndiko uliko uhai wetu, ndani ya Yesu aliye hai ndiko iliko movement yetu, ndani ya Yesu aliye hai ndiko uliko uzima wetu. Anasema katika yeye Yesu sisi tunaishi. Natamani kusema neno haya siku ya leo, ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu, huku ndiko ambako uko uzima wetu. Ndani ya Kristo Yesu, huku ndiko ambako uko uponyaji wetu. Ndani ya Kristo Yesu, huku ndiko amani yetu. Ndani yake yeye tunaishi, in him, ndani ya Yesu, ndani ya Kristo sisi tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kuna mambo ambayo yanaweza sisi asiwe na uzima kwa sababu hayako ndani ya Yesu. Tafsiri yake nini? Tukiwa nje na Yesu, tukiwa nje na Yesu hatuna uhai, tumauti sisi, tumekufa. Lakini tukiwa ndani ya Yesu tunakuwa na uzima wetu, tunakuwa na uzima wetu wapendwa. Ndani ya Kristo ndiko uliko uhai. Mimi sijui ni wapi ambapo upo, ni wapi unakwama, ni wapi unashindwa, lakini Biblia inatuambia kwamba ndani ya Kristo Yesu ndiko tunakoishi, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu ndani yake yeye. Manake ndani ya Yesu kila kitu kinawezekana, ndani yake Yesu kila kitu hufanyika, ndani yake Yesu mambo yote hutendeka. Uzima uko ndani yake, uponyaji uko ndani yake, ndani ya Kristo aliye hai, ndani yake Yesu. Napenda maneno haya kwa sababu ndani ya Kristo, sio ndani ya fedha, sio ndani ya wazee wetu, sio ndani ya wachungaji, sio ndani ya wahubiri, sio ndani ya mitume, sio ndani ya manabii, sio ndani ya viongozi wa nchi, sio ndani ya vyote, lakini ndani ya Yesu aliye hai sisi tunaishi, sisi tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Hatuna kingine kama si Yesu. Manake nini? Uzima wa Watanzania upo ndani ya Yesu. Nje ya Yesu kuna masikitiko, nje ya Yesu kuna kukata tamaa. Watu wengi ambao wamekaa nje ya Yesu, maisha yao sio mafanikio, yamekuwa maisha mateso, maisha mahangaiko, maisha laana, maisha vilio. Lakini ndani ya Kristo Yesu, huyu Yesu ambaye alikufa kwa ajili yetu, huyu Yesu ambaye aliteswa kwa ajili yetu, huyu Yesu ambaye alionewa kwa ajili yetu, Huyu Yesu ambaye alitemewa mate kwa ajili yetu, huyu Yesu ambaye alikwenda msalabani akapigwa, akachanwa. Oh, huyu Yesu alivishwa taji la miiba, akazikwa Yesu, akafufuka siku ya tatu, akatangaza uzima, akainua watu wengi, akainua watu wengi wale ambao walikuwa wamejifia kabisa, maisha yao yamekufa, wengine walikawa kwenye magonjwa miaka mingi, lakini ndani ya Yesu, alipokuja ndani ya Yesu alipata uponyaji. Nakumbuka mwanamke mmoja akasema, nitagusa pindo la Yesu, nitagusa pindo tu. Ndani ya Yesu apendwa, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu kuna uponyaji, ndani ya Yesu kuna uzima, lakini ndani yake tuna uhai wetu. Huko ndiko ambako ukombozi ulipatikana. Watanzania wenzangu, hatukuwa na haki yoyote, hatukuwa na vigezo vyovyote vya kujihesabia haki mbele za Bwana. Hakuna mambo hata mamoja, hakuna jambo hata moja ambalo linatupa uhalali wa kuwa hai hata leo. Hakuna jambo hata moja ambalo linatupa kibali cha kwenda kuishi, lakini ndani ya Kristo aliye hai tunaweza kuishi, tunaweza kupumua, tunaongea leo, tunaimba leo, tunacheza leo, tunafanya biashara zetu, tunafanya kazi zetu. Hiyo yote ni ndani ya Yesu, ndani ya Yesu apendwa. Katika yeye tuna uzima, katika yeye tuna uhai, katika yeye tuna umoja, katika yeye tuna ujasiri mwingi, katika yeye tunashinda mauti, katika yeye Yesu vyote vinafanyika kwake. Oh, kuna mambo ambayo huwezi kuyapata pengine ni kwa Yesu peke yake. Kuna mambo ambayo viongozi wa dunia hii hawana. Kuna mambo ambayo wanasayansi wa ulimwengu huu hawana. Kuna mambo ambayo madaktari wa dunia hii hawana. Kuna mambo ambayo maprofesa, madaktari wenye elimu mbalimbali hawana, anayo Yesu peke yake. Kuna mambo ambayo milima haiwezi kutoa, hata kama tukaiomba itupe haiwezi. Kuna mambo ambayo wazee wetu hawezi kutoa, hata kama tukawaomba sana hawezi. Kuna mambo ambayo bahari na mito yote na maziwa haviwezi kutoa. Kuna mambo ambayo mabonde hayawezi kutoa, lakini ndani yake Yesu vinapatikana. Ndani yake Yesu tunaishi. Sikiliza wapendwa, milima haina uzima, milima haina uponyaji, milima haina ukombozi. Haikuweza kutuokoa katika dhambi, haikuweza kututoa katika ile laana ya Adamu na Eva walipotenda dhambi katika bustani ya Edeni. Mungu alighadhibika, lakini kwa kumtuma mwanaye Yesu Kristo akashuka duniani, akaifia dhambi, akaufia ulimwengu, akatukomboa katika dhambi, akapigwa, akatuweka huru na kuonewa. Ni ndani ya Yesu Kristo aliye hai, ni ndani ya Yesu tuna uzima wetu, ni ndani ya Yesu tuna uponyaji wetu, ni ndani ya Yesu tuna ushindi wetu, ni ndani ya Yesu. Huyu Yesu ambaye alituona wakati hatufai, huyu Yesu ambaye alituona wakati hatuna sifa yoyote, huyu Yesu ambaye alituona wakati wapendwa wetu alituacha, huyu Yesu ambaye alituona wakati ndugu wa thamani wanatukimbia. Ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunakwenda, ndani ya Yesu tunao uzima wetu. Viko ndani ya Yesu, viko ndani ya Yesu. Ukisoma maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 8 anazungumza habari nzuri sana. Yohana Mtakatifu ile sura 8:12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye mimi, yeye anifuataye mimi hatakwenda gizani kamwe, bali amepita atakuwa, bali atakuwa na nuru ya uzima. Huyo amfuataye Yesu Kristo aliye hai amepita kutoka mautini, ameingia kuingia uzimani. Huyo aliyemfuata Yesu ametengwa mbali na kuonewa. Huyo amemfuata Yesu Hatoingia gizani, hatopita matesoni, hatopita kwenye laana. Huyu ambaye amemkubali Yesu, huyu ambaye amekaa na Yesu, Biblia inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza, aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu aliye hai. Wapendwa wangu, iko neema kwa Yesu, iko neema kwa Yesu. Tuje kwa Yesu ndugu zangu, tuje kwa Yesu wapendwa. Inawezekana biashara yako umeweka kwa mizimu, unaweza usifanikiwe, ipeleke kwa Yesu. Inawezekana mambo yako yote umeweka kwa mizimu, mizimu inakula fedha zetu, inakula mali zetu, inakula afya zetu, haitupi uponyaji. Lakini ndani ya Yesu aliye hai nina ushuhuda ndugu zangu, nina ushuhuda. Yesu alinipenda mimi, Yesu ananipenda mimi, alinitoa mahali ambapo wazee wangu hakuweza, alinitoa mahali ambapo ndugu zangu hakuweza. Hatukuwa na elimu, hatukuwa na fedha, hatukuwa na ufahamu, hatukuwa na akili, tulikuwa wagonjwa, tulikuwa maskini, lakini Yesu ametuheshimisha, lakini Yesu ametuinua, ametufanya upya, ametugeuza, ametufuta machozi, ametupangusa uchafu, ameondoa vidonda mioyoni mwetu, ameondoa huzuni. Wapendwa, huyu Yesu wa thamani, huyu Yesu wa thamani anatupenda sote, anatuita tuje kwake, tuje kwake. Ndani yake tutaishi, ndani yake tunao uzima, ndani yake tunao uhai wetu. Havipatikani kwa waganga, havipatikani kwenye mizimu na matunguri, havipatikani kwenye irizi, havipatikani mahali popote, ni ndani ya Yesu aliye hai. Oh, ni ndani ya Yesu, ni ndani ya Yesu wapendwa. Nampenda Yesu Kristo, nampenda Yesu Kristo aliye hai, aliyekubali mengi. Hatukuwa thamani ndugu zangu. Kuna watu walikufa, baadaye Yesu akawainua tena wakawa wazima. Kuna watu walikuwa wagonjwa miaka mingi sana, watu wao waliwakatia tamaa, ndugu zao waliwaacha. Kuna watoto walikuwa wahuni, walikuwa wakorofi sana. Kuna vijana walikuwa wafai kwenye jamii, jamii iliwakatia tamaa, serikali iliwakatia tamaa, wazazi wao waliwakatia tamaa, lakini Yesu Kristo aliye hai aligeuza historia zao, aligeuza maisha yao, aligeuza mitazamo yao, aligeuza mavazi yao. Walivishwa majina ya kila namna, waliitwa wauni, waliitwa majambazi, waliitwa vibaka, waliitwa makahaba. Lakini Yesu alipokuja hakuangalia wanawaita kina nani. Alichokifanya, alibadilisha maisha yao, alitangaza maisha mapya, alitangaza ukombozi. Inawezekana na kuita majina mengi, wamekupa sifa mbaya, wamekutukana, kukudharau, wamesema wewe ni kahaba, wewe ni jambazi, wewe ni wa kushindwa, wewe ni wa kufa. Lakini Yesu Kristo analo neno juu yako. Biblia inaniambia kwamba ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tuna uhai wetu. Ana uwezo kugeuza historia ambayo umekuwa nayo miaka mingi. Ana uwezo kugeuza jina unaloitwa na watu wengi. Yesu apendwa, Yesu apendwa, Yesu Kristo aliye hai alikufa kwa ajili yetu. Watanzania wenzangu, yupo Yesu pekee anayeweza kutupa uhai. Ndani yake tutakuwa na uzima dhidi ya magonjwa, dhidi ya mashambulizi ya shetani, dhidi ya laana na visasi, dhidi ya kila hila za mapepo, dhidi ya kila hila za miungu. Yesu pekee yupo, wapendwa wangu. Tunaye mpendwa Yesu, tunaye rafiki Yesu, tunaye baba Yesu, tunaye mwalimu Yesu, tunaye kiongozi Yesu anayetuwazia mema, hatuwazii mabaya, anayetupenda, anayetufariji, anayetuganga mioyo, anayetufuta machozi, anayekaa na sisi hata wakati wa miba, hata wakati wa magumu, hata wakati wa vita, hata wakati wa kuachwa, hata wakati wa kukataliwa. Yupo Yesu, yupo Yesu. Inawezekana hujampokea huyu Yesu bado, hajaingia ndani yako kufanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninalo neno zuri juu yako.
Ni heri leo upokee huyu Yesu. Ninatangaza habari zake. Nasema maneno haya, ninao ushuhuda wapendwa. Nimemshuhudia Yesu katika mambo mengi. Nimemwona Yesu akiponya watu wengi. Nimemwona Yesu akiwafungua wagonjwa. Nimemwona Yesu akiinua watu mbalimbali, watu ambao walikuwa wamekata tamaa, watu waliodharauliwa kwenye jamii, watu walioachwa na kutupwa, watu ambao dunia inawatafuta kama gaidi, lakini Yesu Kristo aliwageuza kabisa. Amewafanya wachungaji, amewafanya waimbaji, amewafanya wahubiri wazuri, amewafanya watumishi shambani mwake. Amewapa kibali tena, amewapa heshima tena, amewapa nafasi tena, lakini ameenda kuandalia makao. Huyo huyo Yesu ameenda kuandalia uzima milele. Njoo kwa Yesu rafiki, njoo kwa Yesu aingie ndani yako. Mahali popote umenisikiliza na unatamani aingie ndani yako, utanifuatisha maneno haya. Sema kwa maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, nimesikia habari zako leo, nami nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi. Nimejua kwamba ni mwenye dhambi Yesu. Leo niko tayari kugeuka Yesu, kukufuata wewe, kuiacha dhambi yangu, kuacha dunia, kuacha miungu ambayo naitumikia, kuacha vyote ambavyo navitumikia. Nimejua kwako nina uzima wa milele. Nimejua kwako nina uhai wa milele. Nimejua kwako nina uponyaji wa milele. Bwana Yesu, ingia ndani yangu. Bwana Yesu, ingia ndani yangu. Uingie unibadilishe. Badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, badilisha jina naloliita mtaani, badilisha historia yote ambayo imekuwepo kwao. Badilisha Yesu, nifungue tena. Futa jina langu Yesu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu Yesu kwenye kitabu cha uzima, niandike Yesu, niko tayari kwa ajili ya safari. Asante Yesu kwa sababu siku ya leo umeingia ndani yangu, umefanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu Kristo kwa utukufu wako Bwana majeshi. Naomba nikuombe wewe ambao umempokea Yesu kwa leo, umekubali Yesu aingie ndani yako, afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako. Naomba niombe kwa ajili yako, neema ya Mungu ingie ndani yako, kipawa cha kiungu kiingie ndani yako, kibali cha Yesu kiingie ndani yako, neema ya uponyaji ambatana na wewe, kibali chake kiende na wewe kazini kwako, kibali cha Yesu kiende na wewe shambani mwako, kibali cha Yesu kiende pamoja na mifugo yako, kibali cha Yesu kiende na watoto wako, kibali cha Yesu kiende na mke wako, kibali cha Yesu kiende na mume wako. Neema ya Yesu aliye hai ikufunike, nguvu ya Mungu ikufunike, damu ya Yesu ikuatamie, uwepo wa Bwana uende na wewe, ukuzingire kwenye njia zako, ukuangazie baraka, ukuangazie nuru. Anasema yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ajaye kwake hatoingia gizani, bali anaingia uzimani, amepita kwenda uzimani. Hiyo neema iwe juu yako, hicho kibali kiwe juu yako hata siku ya leo. Roho Mtakatifu akutane na mahitaji yako, akajibu mahitaji yako, akajibu maombi yako, akajibu kilio chako. Pokea hiyo neema ya Bwana, pokea hiyo neema ya Yesu, pokea hiyo neema ya Kristo. Dhambi kuachilie, mateso kuachilie, mauti kuachilie, vifungo vikuachilie, laana zikuachilie, maagano ya ukoo yakuachilie, viapo vya kiukoo vikuachilie, nguvu za giza zikuachilie, roho za kushindwa zikuachilie, roho za mauti kuachilie, magonjwa kuachilie, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Njaa yote ambayo imetajwa kwako, umaskini wote ambao umetajwa kwako, magonjwa yote ambayo yametajwa kwako yakafutike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mashambulizi ambayo mapepo yameachilia kwako yakuachilie, kila laana ambazo zimefunga miguu yako, kila nguvu ambazo zimekamata hatima yako zikuachilie kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana iambatane na wewe, natangaza kibali cha Bwana kiambatane na wewe, nguvu za Mungu ali hai ziambatane na wewe, uwepo wa kifalme uambatane na wewe, neema ya kiungo iambatane na Wewe kwa jina la Yesu aliye hai na kwa damu ya Yesu, nakataa kila magonjwa, nakataa roho za kukataliwa, nakataa roho za kushindwa, nakataa mapepo yote ambayo yamezuia sura yako isionekane, yamezuia kibali chako, yamezuia nyota yako, yamezuia hatima yako. Hayo mapepo ya kuachilie, hayo majini ya kuachilie, huo uchawi ukuachilie, huo uganga ukuachilie, hizo ilizi zikuachilie, hiyo miungu ikuachilie, hayo makaburi yakuachilie, hayo majeneza kuachilie kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mahali popote ambapo wamekamata njia zako, wamekamata malango yako, wamekamata hatima yako, ikuachilie kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai juu ya Tanzania, uwepo wa Mungu wa majeshi, uwepo wa kifalme, uwepo wa Yesu aliye hai unatufunika. Katika yeye tunaishi, katika yeye tunakwenda, katika yeye tuna uhai wetu, tuna uzima wetu. Tanzania, kwa jina la Yesu tutaishi, kwa jina la Yesu tutakwenda, kwa jina la Yesu tutatembea, tunakuwa na uhai wetu dhidi ya magonjwa. Kwa jina la Yesu tunapata uhai dhidi ya mauti. Kwa jina la Yesu tunapata uzima. Penye giza, kwa jina la Yesu nuru inaonekana. Kwa jina la Yesu kwenye njaa shibe inaonekana. Kwa jina la Yesu kwenye huzuni furaha inaonekana. Kwa jina la Yesu kwenye matatizo amani inaonekana. Kwa jina la Yesu kwenye kukosa njia, njia inaonekana. Kwa jina la Yesu kwenye giza, giza linaachilia kwa jina la Yesu, maana neema ya Bwana imeangaza Tanzania, uso wa Bwana upo Tanzania, nguvu za Bwana zipo Tanzania kwa jina la Yesu. Mungu wetu aliye hai, huyu Mtanzania mmoja usimwache. Kutana na hitaji lake, kutana kilio chake, kutana huzuni yake, kutana msiba alionao, kutana fedha anazozitafuta. Bwana ukamfanyie njia mahali pasipo na njia, ukafungue milango iliyofungwa, ukafungue mageti yakafunguliwe, hatua zake zikawe huru, njia zake zikawe huru. Utumwa mahali popote, kwenye biashara, utumwa kwenye ndoa, utumwa kwenye afya, utumwa kwenye hatua, unakuachilia kwa jina la Yesu, wa damu ya Yesu. Mahali popote ambapo imetamka neno baya, limetamkwa neno baya, linafutwa kwa jina la Yesu. Roho za mahangaiko yasiyo na ukomo, roho za mahangaiko yasiyo na ukomo zinakuachilia. Mahangaiko kwenye biashara, mahangaiko kwenye afya, mahangaiko kwenye uchumi, mahangaiko kwenye ndoa, mahangaiko kwenye kila kitu yanatoweka kwa jina la Yesu aliye hai. Wingu la Bwana, uwepo wa Bwana, neema ya Mungu aliye hai ikaambatana wewe kwa jina la Yesu. Dhambi yoyote ambayo inakuzinga kwa upesi, dhambi ambayo yanafuta hatua zako, dhambi ambayo inafuta uchumi wako, inakuachilia. Dhambi inayokula watoto wako, dhambi inayokula ndugu zako, dhambi inayokula familia yako, inakuachilia hiyo dhambi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu za toba zinamiminika ndani yako, roho ya toba inashuka ndani yako juu ya taifa, roho ya toba inaachiliwa kwa jina la Yesu. Roho yoyote ambayo ipo kinyume ndani yako na mapenzi ya Bwana inakuachilia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Baba uweza yote, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Ninaachilia wagonjwa wote hospitalini, ninawainua kwenye vitanda ambavyo wamelazwa masaa haya. Natangaza uponyaji kwenye vyumba vyao, natangaza uponyaji kwenye wodi zote. Roho Mtakatifu pita juu yao, na damu yako Yesu ipite ikawafungue, ikawainue toka vitandani mule ambapo shetani amekamata vitanda vyao. Ninaombea vitanda vya hospitalini vyote kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho za mauti kwenye vitanda, mapepo.
Pepo ya mauti kwenye vitanda, achilia kwa jina la Yesu, toka, achilia watu wa Mungu, achilia vitanda vyote, mashuka yote, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia yale madawa mbele za uwepo wa Bwana, mapepo ambayo yanapitia sindano, yanapitia dawa, vidonge mbalimbali, ninayapiga kwa damu ya Yesu. Natangaza neema, uponyaji, nguvu, kibali cha uzima kinapita kwenye hospitali yote. Roho Mtakatifu uliye hai, ninaomba neema yako Bwana ipite kwa wasafiri wote, safiri pamoja nao. Nakataa ajali, nakataa mauti, mipango ya giza, roho za kafara, roho za ajali, roho za usingizi, roho za uzembe, nazikataa kwa jina la Yesu. Roho wa mauti ambaye umeambatana kwa watu hawa juu ya usafiri wao ili kuleta ajali, kwa jina la Yesu na kuangusha na kubomoa na kupiga upofu. Kuna uhalali juu ya watu wa thamani hawa, maana Roho Mtakatifu anatembea nayo, anatembea nao. Uwepo wa kiungu unawaangazia, Roho Mtakatifu anawaangazia. Bwana Yesu, watetee watu hawa, ifanye safari yenye amani, ifanye safari yenye uponyaji, ifanye safari yenye ushindi, ambao Bwana wanakuona wewe. Wale wa miguu tembea nao, wale wa ndege na meli tembea nao, wa bajaji, pikipiki tembea nao, wa magari ya kila aina tembea nao, usimwache hata mmoja. Roho Mtakatifu tembea nao kwenye treni, neema yako iende nao katika jina la Yesu. Wale wafanya biashara ninawaachilia kwako, wale wafugaji ninawaachilia kwako, wale wakulima ninawaachilia kwako, wale wavuvi ninawaachilia kwako, wote wanaofanya kazi za mikono mbalimbali, wajasiriamali wote Yesu, na wakabidhi weponi mwako. Katika wewe Yesu tunaishi na kwenda na kuwa na uzima wetu. Mungu, achilia uzima kwenye biashara zao, achilia uzima kwenye bidhaa zao, achilia uhai kwenye bidhaa zao. Mauti isichukue nafasi, bali Roho wako Mtakatifu achukue nafasi kwenye hatua zao zote, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya Roho wako. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neema ambayo unaiachilia majira haya katika jina la Yesu. Hata wanafunzi na wainua mikononi mwako, wafanikishe Bwana kwenye masomo yao, wafanikishe Yesu kwenye elimu yao. Roho za kushindwa, kukosa ada, kuzuiliwa na masomo, ninapiga roho za usingizi, roho za uzito kwenye mitihani yao, kwenye masomo yao, nakemea kwa jina la Yesu, naangusha mapepo yawaachilie kwa damu ya Yesu na kwa Roho wa Bwana aliye hai. Bwana Yesu, neema yako iwafunike na kuwatamia. Asante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki na uwepo wako mahali hapa. Roho Mtakatifu, naamini unaendeleza operation kwenye mioyo ya watu na kwenye maisha yao kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.